Kabla sijapata baskeli nilikuwa nachelewa kuhudhuria vipindi darasani. Naweza nikatoka nyumbani saa 12 kutoka Dakawa mpaka hapa shuleni nitaweza kutumia hata masaa 2 kufika hapa shuleni kwa miguu. Kwa hiyo naweza kuchelewa baadhi ya vipindi darasani, baadhi ya masomo pia naweza kufeli kwa vipindi ambavyo nimevikosa kwa siku hiyo. Naweza nikafeli mitihani yangu. Changamoto nyingine ambayo nilikuwa naipitia, nachoka sana kwa sababu natembea umbali mrefu, lakini pia wakati wa kurudi nyumbani nachelewa kurudi, napelekea na pia nakutana pamoja na vishawishi mbalimbali nikiwa narudi nyumbani kwa sababu nachelewa kurudi nyumbani, kwa hiyo vishawishi ni vingi njiani. Baada ya kupata baskeli hii, kwa sasa naweza kuwahi shuleni na naweza kuhudhuria vipindi vyote vya darasani kwa wakati. Lakini pia tangu nilipopata baskeli hii narudi nyumbani kwa wakati na nasaidia shughuli za nyumbani kwa wakati, na pia hata matokeo yangu ni mazuri shuleni kwa sababu nahudhuria vipindi vyote darasani kwa wakati. Kwa mfano somo la Kiswahili nilikuwa nafanya vibaya darasani, lakini sasa hivi baada ya kupata baskeli matokeo yangu ni mazuri, nafaulu vizuri mitihani yangu, hata testi za mwalimu na faulu vizuri. Katika programu ya Binti Shupavu nimejifunza vingi. Kwanza kabisa wametufundisha hamna kukata tamaa katika safari yako, hata kama watu wanakucheka jinsi ulivyo, lakini usikate tamaa. Lakini pia nimejifunza jinsi ya kujistiri kama msichana, nimejifunza mbinu za kufikisha ndoto zako, nimejifunza ni mambo gani yanapaswa kuyafanya kama binti ili uweze kufikisha ndoto zako. Katika vitu ambavyo nimejifunza katika hii programu ya Binti Shupavu, mada ambayo nimefurahi sana kukutana navyo ni mambo gani ambayo unatakiwa kuyazingatia ili ufikishe ndoto zako. Kwa sababu awali nilikuwa sijui mambo ya kuzingatia wakati ili ufikishe ndoto zako. Lakini naishukuru Binti Shupavu kwa sababu imekuja na imetuelimisha. Lakini sasa hivi pia najua mambo ambayo natakiwa kuyazingatia ili nifikishe ndoto zangu. Ndoto yangu nataka kuwa mwalimu. Nataka kuwa mwalimu kwa sababu kwanza kazi hii ninaipenda, na pia nataka kuwaelimisha wengine ili watoke katika hali ya ujinga na waweze kuja shule ili niweze kuwaelimisha.